So ni Wakenya nikamwambia kama yani uchokozi tumezaliwa nao ama uchokozi umezaliwa ndani ya damu zetu. So William Samoei Ruto jana ambapo alikuwa kule kwenye ziara yake ndani ya nchi ya China, Republic of China, aliweza kutoa speech kule, na ile speech ambayo aliweza kuitoa kuna vitu ambavyo aliviongea ambavyo ni kama vitashtua ama vitaleta vita mtandaoni, na vile vile pia bado vitaleta ule ukaribiano ambao uko baina ya nchi moja na ingine. Kutakuwa kama na sintofahamu fulani ambayo kiukweli itakuwa inavunja ule urafiki ama undugu ambao uko kati yetu sisi kama Wakenya na ndugu zetu wa Tanzania na wa Uganda. So hivi ndio alivyosema kwa ufupi. Ile statement aliyosema ni hivi: majirani wetu Uganda na Tanzania ni maskini sana. President William Ruto has clarified our neighboring countries among the last developed nations. Yani
Let me just explain to you why sometimes people find it easy to go to Uganda or Tanzania for purposes of getting goods and services to this country. It is exactly the problem I want to solve by signing the bilateral labor agreement. You know, the difference between us and our neighbors is that Kenya is in the middle income category. Our neighbors, Tanzania, Uganda, and all the other neighbors are in the least development countries, least developed countries. They are in LCDs, LDCs, and we are in the other countries. So we are categorized higher than them, and therefore, while they export duty-free, Kenya exports with duty. And that is why you heard me say,
so huyu jamaa speech yake bana amesema live kabisa kwamba vile ambavyo Kenya iko ama ile standard ambayo Kenya iko sahihi kulingana na utumizi ama economy ambayo tuko nayo nchini, amesema kwamba sisi kama Wakenya ama wale ambao wamenikataa mimi si Mkenya.
we want to negotiate preferential trade agreement that will now at par experiencing the problems you are experiencing.
Wallahi huyu jamaa ni mchokozi. Ruto ni mchokozi yenyewe. Okay, fine. Hao kama Wakenya, acha tuseme hao kama Wakenya ya kwamba wako bora zaidi na wako bora na mbali sana ukiwalinganisha hawa wa Kenya na wa Uganda na Tanzania. Amesema kwamba kwenye East Africa nchi ambazo ziko nyuma sana kwa maendeleo ama nchi ambazo ziko nyuma sana kwenye masuala mazima ya uuzaji wa bidhaa nje ya nchi zingine, basi Tanzania na Uganda ziko nyuma sana ukilinganisha na Kenya. Hivyo basi Wakenya wenyewe pia walishuka kwenye comment wakadondoka na kumtusi rais wao, na wengine pia vile vile kutoka Tanzania walikuja kwenye comment wakasema Ruto must go from Tanzania. Na vile vile pia wengine akasema kwamba anavunja ule uhusiano mzuri ambao uko kati ya Kenya na Tanzania na Uganda, ule uhusiano ambao uko kama majirani, kama mandugu, ambao bidhaa zilikuwa zinatoka nchi moja mpaka ingine, nchi nyingine mpaka Kenya. Ni kama huyu jamaa anataka kuvunja. And that's why today I'm starting, naanza kugundua kwa nini Mama Samia Hassan Suluhu pamoja na Kaguta Museveni hawakuweza kuhudhuria yale mapambano ambayo yalikuwa kule Ethiopia by the time ambapo Raila Amolo Odinga anataka kuchaguliwa kwenye kile kiti cha AUC, because these are the president ambao walikuwa wanastahili kuwa kule ili kupush na kumpigia kura huyu Raila Amolo Odinga ili aweze kuchukua uongozi wa Afrika. Lakini ukiangalia hawa marais wawili hawakuweza kufika kule. Ni dhahiri shahiri ya kwamba hawakubaliani na ule utendakazi ama hawakubaliani na vile ambavyo William Samoei Ruto anajaribu kuongoza nchi yake ama anajipendekeza kwa watu wengine kule nje ya Afrika. Kikweli, I think that is the one of the reason. Huyu amekuja hapa amesema kwamba Tanzania wataona hii next week, Uganda next month. Sijui kwa nini kwa sema hivyo, but Ruto exposing us to an online war. Yani William Samoei Ruto anatuweka ili tupigwe vita kwenye mitandao sisi kama Wakenya. This is a bad man who speaks well on TV. The cost of living in Tanzania is far better. No one goes to bed by just eating maize mixed with beans like Kenya. Kikweli that's a true. Anasema kwamba maisha ambayo yako Tanzania sahihi ni bora zaidi kulingana na yale maisha ambayo yako Kenya kwa ujumla.
So from TZ, Ruto must go. For us in Uganda, UG, we are very happy with the situation that we have in matter of economy. Yeah, okay. A simple Google search will have informed you that both Tanzania and Kenya are in the lower middle income economy. I am the one who fed that information to the Google. So Wakenya hapo tunaona some of the Kenyans, they have, that's, mi nasema hivi, there's something I would always say. Mkenya yule ambaye ni Mkenya, yani mtu ambaye ni Mkenya halisi, utamwona kwamba anamkashifu rais wake akiwa pale Kenya. Yani William Samoei Ruto sasa akiwa ndani ya Kenya akifanya kitu cha kijinga, basi Mkenya atampiga vita William Samoei Ruto. Lakini William Samoei Ruto endapo atatoka nje ya Kenya enda akafanya ujinga kule na kukashifu nchi nyingine kama venye ambaye amefanya sasa hii, kiukweli utaona baadhi, asilimia kubwa ya Wakenya, sio asilimia yote ya Wakenya, lakini asilimia kubwa ya Wakenya watamsupport ama watamdefend William Samoei Ruto, japokuwa wanajua kabisa rais wao anaongea upumbavu, lakini watamsupport kwa sababu ya kwamba wanachunga uzalendo wao, hawataki nchi nyingine wamshainie rais wao. Because utaangalia kile kitendo ambacho William Samoei Ruto hapa amekiongea, utaona wazi kabisa ni kwamba William Samoei Ruto ameongea kitendo ambacho sio kizuri, ama ameongea kitendo ambacho it's not good, yani to show our neighbors that we are telling them that they are poor compared to us. Ukiangalia Wakenya wengi sana as we are talking sahi wako ndani ya Tanzania. A lot of Kenyans wako ndani ya Tanzania sahi wanatafuta kipato chao kule. Vile vile pia utapata bado kuna Watanzania ambao wako ndani ya Kenya ambao wanatafuta kipato chao. Utapata kuna Uganda ambao wako Kenya wanatafuta kipato chao. Vile vile utapata Wakenya ambao wako Uganda kule ambao wanatafuta kipato chao. But ukitokea kama rais, kama kiongozi wa nchi na kusema wazi hadharani, instead hata afadhali basi William Samoei Ruto usingetumia maneno ambayo yako bora, maneno ambayo hata kama ni maskini kama tunavyosema, hata kama Watanzania hawajiwezi, lakini kuna yale maneno ambayo unaweza ukayatumia at least yasionekane kambe kama umewakashifu ama umewadharau. Lakini hino ni wazi dhahiri kabisa ya kwamba William Samoei Ruto hawezi akapata support kutoka Tanzania. Kwa nini? Amemdharau ama amedharau uongozi mzima wa Tanzania. I'm sure hata yule mama wa Tanzania akiona kitu kama hichi anaweza akasmile na akacheka tu akasema huyu jamaa shida yake ni gani? And I'm very much sure William Samoei Ruto kesho akienda akitaka sukari tena, because some of the sugar cane that we are having ama sugar that we are having in Kenya, most of it inatoka Tanzania. Some of the maize, ugali, unga wa mahindi Tanzania wako nao kibao sana kutuliko sisi. Mchele wako nao kibao kutuliko sisi. Sasa does it mean ya kwamba endapo itafika time ya kwamba tunataka hizi bidhaa, tukiwa approach wale wanaotuambia watuambia kwamba si rais wenu alisema nyinyi sisi ni maskini kutuliko nyinyi, mbona sasa mnakuja kwetu mnataka chakula? Si mwende mkajitegemee nyinyi ambao ni matajiri, mnaenda nchi zingine kule mwende mkatudhalilishe sisi, mkidhani akambe kama hiyo itawapa. Lakini seriously, just allow me to read the fourth comments. Nisome tu four comments hapa alafu tumalize hino session kwa sababu inaudhi kiukweli, mimi nitasema hivyo, inaudhi. So wow, our president ametuanzishia online war. KODF, let's go now Kenyans, let's fight Tanzanians and Ugandan online. At least he says it in English. Our neighbors do not understand what he says. Yani wamekuja wamesema kwamba ni afadhali ameongea Kizungu, majirani zetu kutoka Tanzania hawataelewa hiyo lugha, hivyo basi tutakuwa kwenye usalama, hatutapigwa vita kwenye mtandao. I thought Uganda, which is undermines, is what keeps him in power. Yani anafikiria kambe kama ile rule ambayo Uganda iko ndio inamfanya mpaka William Samoei Ruto aweze kuendelea kuwa kwenye power. Does not get the same favorable loans as TZ and UG, because Kenya is placed in the middle income countries. Kwa ufupi, this the reality ya kwamba huyu jamaa anaongea yote haya kwa minajili ya kwamba anatafuta loans. Nitasema ni kama this is the video guys, if you see the video, this is the video, japo nitawekea kwenye comments, nitawekea kwenye video, but this is the video that amesema huyu jamaa live ya kwamba unajua there are some things that you need to fear ama unabidi uogope wewe kama wewe, but ukisiona rais wetu anaongea hadharani. Anyway, I'm going to put that video there so that you can see it.
But the real sense ni kwamba hajaongea kitu sahihi na hajaongea kitu kizuri. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Till next time, guys.